Haya pamoja na mahubiri karibu nawe.
Tunaendelea na somo la afya, ambalo hili somo la afya tutasoma mafungu mawili kwenye Biblia. Kwa hiyo msomaji apate kujiandaa. Tutasoma mafungu mawili, kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 9 hadi wa 13. Msomaji karibu.
Kitabu cha Mwanzo 9, Mwanzo 1 mstari ule wa 9, neno la Bwana linasema, Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja,
Ndiyo. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu yakusanyike mahali pamoja,
ili pakavu paonekane.
ili pakavu paonekane.
Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
10. Mungu akapaita pale pakavu nchi,
Ndiyo.
na makusanyiko ya maji akayaita bahari.
Ndiyo.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Ndiyo.
Na 11, Mungu akasema, nchi na itoe majani,
Mungu akasema, nchi na itoe majani.
mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
Nchi ikatoa majani,
Nchi ikatoa majani.
mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda
Ndiyo. Na mti uzao matunda
ambao mbegu zake zimo ndani yake
ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake.
kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Na 13 anasema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Ndiyo. Asante sana. Kitabu cha mwisho, kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa kwanza na wa pili. Ufunuo 22 mstari wa kwanza hadi wa pili. Karibu. Ufunuo 22 1 hadi 2.
Anasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima
Ndiyo. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima
wenye kung'aa kama bilauri,
wenye kung'aa kama bilauri.
ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo, katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwa mti wa uzima uzao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi,
Ndiyo. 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 Uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi,
na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa.
na majani ya mti huo ni kuwaponya mataifa. Bwana asifiwe. Tufumbe macho tuombe. Baba, karibu kwa ajili ya kuendelea kutuongoza kwenye somo la afya katika viwanja hivi vya Vikula. Kila anayesikia Yesu, ninakusihi uliye mwenye huruma kwa watu wako wote ambao ni wagonjwa, basi Baba wa mbinguni kaendelee kuwa pamoja na wao na kuendelea kuwapatia uponyaji. Tunaomba ubariki somo la leo kwa jina la Yesu, amina. Kitabu cha Mwanzo kinaleta utangulizi kuhusu uumbaji wa Mungu. Baada ya kuumba siku ya kwanza na siku ya pili, sasa Mungu siku ya tatu anazungumza kwamba alianza kuamuru ama kusema, kutamka, hata ikawa hivyo, kwamba anasema kwamba nchi na itoe mimea yenye kuzaa matunda. Bwana alipoamuru ikawa hivyo. Vyote ambavyo tunaviona hapa duniani vimeumbwa kwa neno, isipokuwa mwanadamu tu peke yake. Mwanadamu ameumbwa kwa mavumbi, sio kwa udongo, kwa mavumbi ya ardhi. Sasa Mungu katika uumbaji wake aliyofanya, mojawapo ni ya miti mikubwa na yenye faida duniani hapa, kama mkaratusi, kama wanazi, Na miti yote iliyoko duniani hapa, yote hii aliifanya kwa manufaa ya mwanadamu. Na Biblia inatuambia kwamba kwenye nchi mpya na mbingu mpya kuna mti mmoja ambao umefanyiwa kana kwamba umefanyiwa drafti. Huu mti, huu mmea unazaa matunda aina 12. Na habari njema ni hii kwamba Biblia inatuambia kwamba majani yake hayo yatakayokuja kutumika ni majani ya kuwaponya mataifa watakao kuwemo ndani yake. Ni majani ya kuwaponya mataifa watakao kuwemo ndani yake. Kwamba majani haya ni majani ya mti wa uzima, wakitumia wanaishi milele zote. Mungu wa mbinguni makusudi wanadamu wote kwamba wapate afya bora. Lakini cha ajabu leo kuna watu ambao wanazungumza kwamba habari ya matumizi ya mitishamba ni uganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji lini aliumba miti? Na alikuwepo wakati Mungu wa mbinguni anaumba. Mwanadamu amekuja kuumbwa siku ya sita, lakini siku ya tatu ndipo ambapo Mungu wa mbinguni ameamuru mimea yote ijitokeze duniani. Sasa unaogopa nini kutumia mimea yetu ambayo Mungu wa mbinguni ametupatia? Kwa hiyo kumbe huna haja ya kunywa chai asubuhi kwa sababu majani unayoweka yametoka kwenye miti. Huna haja ya kula chakula pengine ugali kwa sababu mahindi hayo unayotumia yametoka kwenye mimea. Huna haja ya kula pengine wali kwa sababu umetoka kwenye mimea. Kwa inapokuwa nazungumzia kuhusu lishe, lishe ya asili ni ile ya jumla ya yote vyakula vyote vya mimea vyote vyote vyote, ndivyo ambavyo tunavizungumzia hapa katika viwanja hivi, kwamba Mungu wa mbinguni ametupatia vitu hivyo, hebu turejee. Hata ukiugua, unapoenda hospitalini, unaenda hospitalini kunywa dawa, zimetoka wapi? Je, zimetoka hewani? Hujui chanzo chake ni nini? Bwana anatuhitaji tupone katika viwanja hivi na mahali popote pale mnapotusikiliza. Lakini leo ningependa ya kwamba tupate kugusia kipengele kidogo kwa sababu ya magonjwa mbalimbali ambayo tunayo duniani hapa yanayotusumbua kila siku. Kuna wakati mwingine tuna vidonda vya tumbo, hatupati raha katika maisha yetu, vinatukosesha raha kabisa. Wapi msaada tupate? Na Mungu wa mbinguni amekusudia wanadamu kwamba wapone. Sasa utaponaje? Unaweza ukaishi nyumbani, kumbe nyumbani kule uliko kuna tiba, lakini tu ni kwa sababu pengine Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kupoteza gharama kubwa ni sehemu ya kuangamia. Kwa kuendelea kunung'unika kwa sababu ya magonjwa mbalimbali ni sehemu ya kuangamia. Kufa kabla ya wakati wetu ni sehemu ya kuangamia. Kudhoofika afya zetu tulizonazo ni sehemu ya kuangamia. Lakini Mungu wa mbinguni anatuhitaji kwamba katika maisha yetu, hebu tukubali kurejea kuwa na lishe ya asili, sio lishe ya kisasa tena, ambayo imepelekea muda mwingi sana kutusababishia magonjwa. Mungu ana makusudi kwamba turejeshewe afya, na Biblia inatuambia kwamba katika nchi mpya na mbingu mpya hakutakuwa na kilio, hakutakuwa na maumivu, hakutakuwa na maombolezo tena, wala taabu yoyote. Mambo yote ya kwanza yatakuwa yamekwisha kupita. Wote watakaoingia mbinguni watakwenda kufaidi hii ahadi ambayo Mungu wa mbinguni ameiahidi kwenye maandiko. Tuangalie kidogo faida ya mkaa ulionao nyumbani. Kuna faida gani ya mkaa ulionao nyumbani? Kuna faida gani ya mkaa ulionao nyumbani? Kwanza, mkaa ni tiba bora ambao unafanya kazi ya kufyonza sumu kutoka kwenye mwili wa mwanadamu. Nilitembelea mahali fulani Umasaini, Nikakuta kwamba wamekamua maziwa kutoka kwenye mifugo yao, wakatia mkaa kwenye maziwa. Sikujua kwa nini wametia. Sasa baadaye nimekuja kugundua kumbe kweli ni kwamba mkaa ni dawa. Haya maziwa ambayo natumia kutoka kwa wanyama haya yana magonjwa. Sasa ili usipate magonjwa, weka mkaa. Kwa maana mkaa unatumika kufyonza sumu uondoe kabisa. Na mkaa bora unatoka kwenye mimea ifuatayo: kwenye mkuyu, kwenye kifuu cha nazi pamoja na mkaratusi. Na inasaidia kutibu gesi, vidonda vya tumbo pamoja na baadhi ya kansa, hasa upande wa mkaa wa mkaratusi. Sasa ili ukusaidie ufanyeje ili uandae pengine kwenye matumizi yake? Kwanza kabisa, mkaa bora ni upi? Mkaa bora ni ule ambao unautengeneza mwenyewe. Huu mkaa unaozungumzia hapa ni ule mkaa bora ambao unautengeneza mwenyewe. Namna gani unaweza kuchukua hatua za kutengeneza huu mkaa? Mkaa huu unatengenezwa kwa njia ifuatayo, kwamba katakata vipisi vya vigogo fulani vya pengine mkuyu au mkaratusi. Baada ya hapo uchimbe shimo, utie ndani ya shimo, uchukue sufuria ulioweka maji, ndipo uweke mle ndani ya shimo mahali ambapo kuna vipisi hivyo vya magogo, kisha uwashe moto, ndipo ufunike juu, shimo lifunikwe. Likifunikwa, moto unapoendelea kuwaka, vigogo vinaendelea kuteketea. Baada ya kuendelea kuteketea, mvuke unasababisha matundu kwenye mkaa. Na huu ndio utafiti ambao umefanyika na wataalamu kuonesha kwamba mkaa wenye matundu ndio wenye faida katika mwili wa mwanadamu kwa habari ya matibabu ya magonjwa mbalimbali. Sasa matayarisho yake, choma kifuu cha nazi ama magome ya miti hadi upatikane mkaa, kisha usage ili upatikane unga unaotokana na huo mkaa. Ndipo chukua kijiko kimoja cha unga, changanya na maji safi ya kunywa yawe ya vuguvugu, alafu utengeneze mfano wa uji, unywe kila siku asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 6. Kapime vidonda vyako vya tumbo kama unavyo, na baadhi ya magonjwa ya kansa kama unayo, na tatizo la gesi litakuondokea mbali. Bwana akubariki sana kwa kunisikiliza. Karibu kesho tutakapokuwa tunaendelea hapa na hili somo linalohusu habari ya afya. Bwana akubariki sana kwa jina la Yesu, amina.
Amina.